Mambo vipi?
Poa.
Mambo yanaendaje?
Mambo yako sawa sana tu.
Uko poa? Bado unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Grace Byamungu.
Unaitwa nani?
Grace Byamungu.
Grace ya Mungu, okay. Sawa, leo mko maeneo haya nimewakuta hapa. Nyie ni wa nani?
Sisi ni wa Vete.
Wa nani?
Vete.
Vete. Okay, Vete ndo kitu gani? Yani unaweza ukatuelewesha ili tuweze kuelewa.
Vete ni bwana afya kiufupi, kwa sababu Vete ni yule ambaye anahusika na mifugo kama dokta wa mifugo, ndio maana Vete.
Kwa hiyo nyie ni wa dokta wa mifugo. Sasa hapa mko hapa mnafanya nini?
Hapa tu kwenye practical tunakuja kuchunguza nyama.
Kwa hiyo nyie ni wanafunzi alafu mko kwenye practical.
Ndio.
Okay, mnasoma katika shule gani?
La Amitie.
Amitie. Amitie na hiyo inapatikana maeneo gani?
Amitie inapatikana maeneo ya OD SD.
ODSD. Okay, nyie wote ambao mko hapa ni wa darasa moja.
Hakuna, kuna darasa tofauti tofauti, kuna darasa la 5 na la 6.
Okay, wewe unasoma darasa la ngapi?
Mimi nasoma darasa la 6.
Darasa la sita. Okay, poa. Hivi mnapokuwa kwenye practical ni mambo gani ambayo mnahitaji zaidi kwenye practical?
Kwenye practical kuna mambo mengi ambayo tunahitaji kama sisi wanafunzi, ila walisema mwanafunzi anapaswa jitegemee mwenyewe wakati anasoma. Anapaswa ununue boti inaitwa gambuti, na unapaswa ununue vazi kama hii ambayo mimi navaa inaitwa blouse.
Okay. Kwa hiyo unapokuwa na blues kama hiyo, hiyo ni blues eh? Na unapokuwa pia na gumboot ndo unakuwa upo umekamilika kuingia kwenye practical. Lakini tunapoangalia ni wachache ambao wameeneza hivyo vigezo vya unavyosema. Ukiangalia hapa ni wachache sana ambao wana hizo gumboot pamoja na hizo nani ambazo ulizozungumzia. Changamoto inakuwa ni nini mpaka baadhi wasilete afu wengine walete?
Hiyo gisi unavyowaona hapo zipo hawajavaa kwa sababu hawajaingia kazini, ndio maana hawajazivaa.
Kwa kila mmoja na ya kwake, lakini bado hawajaingia kazini ndo kwa maana hawajavaa.
Ndio.
Sawa. Hebu tuambie basi, kwa sababu wewe umesema darasa la sita, leo ndo mara yako ya kwanza kuanza practical au ushawahi kufanyaga practical?
Mimi sio mara yangu ya kwanza kwanza practical. Hii ni kama mara ya tatu sasa hivi.
Mara ya tatu. Watazamaji wangu wanataka kujua vitu fulani kwamba dokta wa mifugo ya nyama anapokwenda kwenye practical ni mambo gani anaenda kuyafanya kule?
Dokta wa mifugo kwenye practical kama hapa ambapo tupo sasa hivi kwenye bucha hili, tunakuja kuangalia kuchunguza nyama. Tunakuja kuchunguza nyama ili mwanadamu asipatwe na magonjwa kutoka kwenye mnyama kwenda kwenye mwanadamu.
Hivi ni magonjwa yapi ambayo yanapopatikana kwenye nyama na msibu mwanadamu, mwanadamu akitumia anapata shida?
Magonjwa hayo yako kama magonjwa mengi mengi tu, nitataja mawili kama inaitwa Charbon bacteria na tuberculosis.
Okay. Nyie kama nyie mnakuwa mna vipimo vya kupima kujua kwamba kweli nani hii nyama ina matatizo au hii hapa ina tatizo?
Kwa sisi kama sisi tukitazama tu kwa macho, kwa mtazamo fulani tunaona nyama hii inaumwa na hiyo inaumwa.
Kwa macho tu. Ni vitu gani mnatumia kwa macho kuona kwamba hii nyama inauma au haiumi?
Ndio kwa macho sisi kuna, ndio kwa macho kuna mtihani ambao unaitwa coup sur la carcasse. Pale tunaangalia viseka ya mnyama jinsi ilivyo, tunaangalia rangi ya mnyama, na mnyama ambaye anaumwa inzi haziwezi zikamdondokea kama mnyama anaumwa kabisa, inzi zinakujaga inajua nyama hii inaumwa.
Okay, poa. Sawa. Leo labda tuko live kabisa tukiwa katika maeneo yenu ya kazi ambayo ni maeneo ya practical. Tunataka kuona utuambie kwanza vitu fulani kwa sababu sisi hatujui. Labda baada ya kuongea na watu wengine hapa, tutatoka hapa ili labda kuonyesha hata vitu baadhi pale tuvione na sisi, ili kwamba watazamaji wetu waweze kuona nini ambacho mnachokifanya katika practical zenu. Sijui unasemaje kuhusiana na hilo?
Hiyo sio shida sana, ukitaka kuona utaona, na ukitaka ujue utamu zaidi nitataka kuomba hata ukafike shuleni ili upate utamu zaidi.
Haisee, sawa. Kwa hiyo nataka kusema kwamba kwa mtu anahitaji kupata utamu afike shuleni pale ili aweze kusoma au kuweza kupata utamu zaidi kuhusiana na kile mnachokifanya. Basi poa, mi sina mengi sana, ila tu nikuombe baada ya muda kidogo nataka niongee na mwingine, alafu tutakwenda pale ili mtuonyeshe zaidi tuweze kuona.
Nashukuru sana kwa kuongea na mimi kwa siku ya leo, na nimejisikia raha sana kuja kutembelea sehemu kama hii, na nitapenda iwe endelevu kwa watu wengine ili wapate kuona utamu wa section kama hii ambayo inaitwa TV veterinary.
Okay, asante sana.
Okay.